Sasa nyinyi mmekubali kudanganywa? Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya mmetumiwa kama ile suruali ya malaya. Msikubali kutumiwa. Tafadhali naomba Waluya, waambie kitu moja. Unapata kijana Mluya anatembea na kizungu kwa mfuko, lakini anafanyia mtu mjengo. Unapata kijana Mluya amesoma, yeye anaenda kulinda ghorofa ya mtu na analipwa 4,000. Kwa sababu ya Mudavadi wamekalia kazi zao. Mudavadi wakienda kwa State House, watetie wa Kenya, wanatetea tumbo zao na mabibi zao na magirlfriends zao. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya, 2027 bwana wa Ruto, kama wewe ni mwanaume ujaribu kuiba kura ya Wakenya. Unajua 2007 watu walikuwa bado wamelala. Walio walikuwa wanadanganya na machama ya ODM. Wanadanganya sijui ati mtoto ana bongo mumia, sijui kisemeji. Raundi Waluya wa saa hii wamechanuka. Walio mmekubali kudanganywa? Kubali kulala tena kudanganywa? Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mshike anatembea na mikono miwili, kwa sababu huyu ndio Yesu Mesia. Yesu amekuja kuwatetea. Unapata Mluya anatembea Nairobi kwa patipati, anaishi kwa nyumba ya mabati. Ati yeye bado anatusi anatembea. Mjinga wewe, kumbafu wewe. Mimi nataka niambie Mluya, kama unajua wewe ni Mluya umetairiwa, ulisimama saa 6 ya usiku ukitairiwa, umesimama hivi na bado unapinga George anatembea, kumbe mama yako alikuja na wewe. Wewe si Mluya. Sio mtu anawadanganya. Sasa nyinyi mmekubali kudanganywa? Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya mmetumiwa kama ile suruali ya malaya. Msikubali kutumiwa. Tafadhali naomba Waluya, wacha nikimalizia, wacha niongee tu kwa Kiluya, na mimi najua Kiluya kidogo. Abaluya banyala khubabola sindu silala.